Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, leo ni siku ya kimataifa ya familia kutumiana fedha. Kwa hivyo tutaliangazia swala hilo. Pia ikiwa leo ni siku ya mtoto wa Afrika, Benki ya Dunia inasema asilimia 99 ya watoto wa umri wa miaka 10 nchini Niger ni mamuma. Na katika mashinani tutaelekea nchini Somalia. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 16 mwezi Juni mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika katika nchi mbalimbali, na katika Twitter vile vile tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UN News kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Mfuko wa Umoja wa Mataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD umesema ingawa kiwango cha wahamiaji kutuma fedha nyumbani kimtandao wakati wa janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 mwaka 2020 kiliongezeka, bado kaya za vijijini zilishindwa kunufaika vema na utumaji huo kutokana na kukosa miundombinu ya kidijitali ya kupokea fedha hizo. IFAD imesema hayo ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya familia kutumiana fedha, kama anavyosimulia Lea Moshi.
Simulizi yangu inaanzia kijijini nchini Nepal kwa familia ya Pushpa Raut akiwa anaendelea na shughuli zake za kila siku, huku tegemeo la fedha za kujikimu ni kutoka kwa mumewe anayefanya kazi ughaibuni.
दुबईमा सिलाइ जानुभएको छ, 10 वर्ष भयो।
Mume wangu amekuwa anafanya kazi nje ya nchi kwa miaka 10 sasa.
सहकारीबाट हामीले भनेको बेला अब हामीले ऋण लिन पायौँ, कम ब्याजमा ऋण खान पाइयो।
Hivi sasa yuko Dubai akifanya kazi zinazohusiana na ushonaji.
Mumewe ni miongoni mwa wafanyakazi wahamiaji milioni 200 ambao hutuma fedha nyumbani, fedha zitumiwazo kwa mahitaji ya chakula, karo za shule na afya. Ilikadiriwa kuwa utumaji fedha ungalipungua kwa sababu ya janga la COVID-19 kutokana na vikwazo vya kutembea na kufungwa kwa benki, lakini viwango hivyo vilipungua kwa asilimia 1.6 pekee hadi kufikia dola bilioni 540, hali iliyoonyesha umuhimu wa utumaji fedha. Maria Bibiana Kareare wa kampuni ya Bancolombia itumayo fedha kwa njia ya mtandao amesema COVID-19 imeonyesha kuwa ijapokuwa Wakolombia walipata shida za kiuchumi, waliendelea kutuma fedha kusaidia familia zao.
COVID-19 has shown us that Colombian abroad could experience economic difficulties, but they continue sending money to their families in Colombia to help them.
IFAD imesema utumaji fedha kimtandao uligeuka kimbilio na kiwango cha fedha zilizotumwa kwa simu za kiganjani pekee iliongezeka kwa asilimia 65 na kufikia dola bilioni 12.7 kwa mwaka 2020 pekee. Hata hivyo, ukosefu wa intaneti ya uhakika vijijini unafanya familia za vijijini sio tu kushindwa kupokea fedha kiganjani, bali pia ziingie gharama kubwa kupata huduma hiyo. Ni kwa mantiki hiyo, Meike van Ginneken, afisa kutoka IFAD,
In today's modern economy.
amesema katika dunia ya uchumi wa kisasa, utumaji fedha kimtandao ndio taswira ya utandawazi na jamii ya kimataifa inapaswa kushirikiana kuifanya huduma hiyo sio tu iwe rahisi, bali pia ifikie mamilioni ya familia na jamii ambako wanaishi.
Remittances represent the human face of globalization, and the international community needs to work together to not only make it cheaper, but also to make it count more for millions of families.
Takwimu zinaonyesha kuwa mtu mmoja kati ya saba duniani anategemea fedha zinazotumwa kutoka kwa jamaa, hivyo IFAD imesema kurahisisha huduma hiyo ya kiteknolojia kunamaanisha kuwatoa mamilioni ya watu katika lindi la umaskini.
Tukiendelea na swala hilo, janga la korona au COVID-19 limekuwa mwiba kwa karibu kila sehemu duniani, ikiwa ni pamoja na huduma muhimu ya utumaji fedha nyumbani kwa ndugu na jamaa wanaotegemea msaada huo kutoka kwa jamaa zao walio ughaibuni. Hata hivyo, wakati wa janga hili teknolojia imeokoa jahazi. Dr. Frank Minja, mkazi wa Atlanta, Georgia hapa Marekani na rais wa Baraza la Watanzania waishio Marekani DICOTA, ni miongoni mwa watu wanaotuma fedha nyumbani. Anaeleza sababu ya umuhimu wa siku ya leo ya utumaji fedha nyumbani.
Kwa kweli siku hii ya utumaji pesa nyumbani ni muhimu sana, hasa kwa sisi ambao tunaishi huku ughaibuni, almaarufu kwa jina la diaspora, kwa maana kule nyumbani tumeacha ndugu, jamaa na familia nyumbani Afrika. Kwa zile pesa ambazo tunazituma zina mchango mkubwa sana, sio tu kwa familia, hata kwa jamii nzima.
Kuhusu janga la COVID-19 na utumaji fedha, Dr. Minja anasema.
Na tunajua katika kipindi hichi cha janga la corona ama COVID-19 mahitaji pia yameongezeka katika jamii kwa ujumla, na pia imekuwa ni changamoto katika njia mbalimbali za kutuma pesa nyumbani. Hivyo basi tunashukuru sana kwamba kuna teknolojia mpya za app ambazo watu wanaweza katuma pesa aidha kutumia M-Pesa, World Remit pamoja na mifumo mingine mbalimbali ya kiteknolojia ambayo imerahisisha sana uwezo wetu wa kuweza kutuma pesa nyumbani. Lakini pia najua kwa sababu watu wengi labda wamepoteza ajira zao na pia wametetereka kiuchumi kwa sababu ya janga hili la COVID-19, ule utumaji pesa Umekuwa kidogo umepungua, lakini pamoja na hayo najua wengi sana wamejitahidi kutuma pesa nyumbani ili kuweza kukidhi mahitaji ya familia zetu kule nyumbani.
Na wito wake katika swala la utumaji fedha ni mmoja.
Najua kabisa kadri gharama za kutuma pesa zitakavyozidi kupungua na mifumo itakavyoimarika katika kutuma pesa nyumbani, basi sisi ambao tuko kwenye diaspora tutahamasika zaidi kutuma pesa nyumbani ili kuweza kusaidia ndugu jamaa na marafiki na pia kuchangia katika uchumi katika nchi zetu za nyumbani huko Afrika Mashariki.
Na punde ni mashinani, tutasikia kutoka kwa mnufaika wa mpango wa shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM nchini Somalia. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Ikiwa leo ni siku ya mtoto wa Afrika, ndoto za kutimiza ajenda ya mwaka 2040 ya kuwa na bara la Afrika linalomfaa mtoto wa Afrika, ikiwemo katika swala la kupata elimu, kwani je, huenda lisitimie, kwani asilimia 99 ya watoto wa umri wa miaka 10 ni mamuma, yaani hawajui kusoma wala kuandika. Kulikoni? Flora Nducha anatupasha zaidi.
Déjà, on dit que l'éducation est la base de tout développement.
Mwanafunzi Salifu Nakama akisema naamini na usemi usemao elimu ndio msingi wa maendeleo na elimu ndio inayompa mtoto maarifa ya kukabili mustakabali au utakao. Lakini je, anahoji inawezekana kwa taifa lake la Niger? Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, asilimia 99 ya watoto wa umri wa miaka 10 ni maamuma nchini humo, yaani hawajui A, B wala C, na zaidi ya nusu ya watoto wa umri wa miaka 7 na 12 hawako shuleni. Muhamed Gaba ni mwalimu katika moja ya shule nchini humo.
Notre mission première,
Lengo letu ni kuwaelimisha watoto, lakini kwa bahati mbaya shule ni kama imetelekezwa. Tuna idadi kubwa ya wanafunzi madarasani, wanafika 100 kwa darasa, na unaona mwalimu hawezi kukidhi mahitaji ya watoto wote. Bila kuwa na miundombinu ya kutosha, hatuwezi kutimiza malengo yetu ya elimu.
Kauli hiyo inaungwa mkono na mwalimu Mariam Hamadu
On a le manque de matériel.
akisema hawana rasilimali zinazohitajika ikiwemo vitabu vya kufundishia na vifaa vingine muhimu. Wanafunzi hupaswa kumaliza miaka 12 shuleni, lakini asilimia kubwa ya wanafunzi Niger hukaa shuleni kwa wastani wa miaka 5, karibu na nusu pekee. Sababu kubwa ikiwa ni vita, mila na desturi, na kubwa zaidi kutokuwa na rasilimali. Kwa kutambua umuhimu wa kutimiza lengo la elimu nchini humo, sasa Benki ya Dunia imeanzisha mradi ujulikanao kama kuboresha usomaji kwa ajili ya matokeo chanya katika elimu au LIRE. Mradi huu unasaidia juhudi za serikali kuimarisha mfumo wa elimu Niger, lakini pia utaboresha mazingira ya kazi kwa walimu na hasa kwenye maeneo ya mizozo, ili wavulana na wasichana kama mwanafunzi Samira Adamu ambaye ni binti pekee kwenye familia yake waweze kupata elimu bora na kufikia uwezo wao. Akiwa na matumaini makubwa, Samira anasema,
Je suis fille unique dans ma famille. C'est un devoir pour moi de bien suivre parce que j'ai seulement un grand frère et lui déjà il travaille.
ni wajibu wangu kujikita na masomo kwa sababu nina kaka mmoja tu mkubwa na tayari anafanya kazi.
Il doit suivre ma façon dont je travaille et j'espère vraiment rendre mes parents fiers à force d'étudier parce qu'ils comptent sur moi.
Mdogo wangu anatakiwa kufuata nyayo zangu. Na Samira anatumai kuwafanya wazazi wake wahisi fahari kubwa kwa kusoma kwa bidii, kwani wanamtumainia yeye, naye anaamini hakuna linaloshindikana.
Na sasa ni mashinani, tuungane na mnufaika wa mpango wa shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM ambaye aliathiriwa na kimbunga Gati kilichopiga Somalia mwezi Novemba mwaka 2020.
Jina langu ni Farah Abdi Hussein, ninaishi katika kambi ya wakimbizi wa ndani ya Bikolole.
Nilikuwa miongoni mwa watu walioathirika kutokana na mvua kubwa, na hivyo vifaa vyote vya nyumbani vilisombwa na mafuriko. Leo nimepokea godoro na vifaa vingine. Ningependa kushukuru IOM na wadau.
Tunakutakia kila la heri, Farah Abdi. Na kufikia hapo sina budi kuweka nukta siku ya leo. Hadi kesho kwa habari nyingine, lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN, hali kadhalika katika Twitter rambaza Habari za UN. Pia kiganjani tunapatikana kupitia app ya UN News ambayo unaipakua katika Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.